Odessa Electrical Installation. Together we can.
Oh yes, all right, that is true. Together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Na cha kufanya kama ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation, basi cha kufanya ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Okay? Leo tutaenda kuangalia na kujifunza namna ya kutumia mashine hii ya kufulia nguo aina ya Air Jet Dry. Okay, hii ni mashine ya kufulia nguo na nikusii tu tutaenda kuiangalia ni namna gani inavyofua nguo kuanzia hatua ya kwanza na ni hatua zipi ambazo wewe mtumiaji wa mashine unapaswa kuzingatia pindi tu utumiapo mashine yako ya kufulia. Na kama umenunua mashine na huijui kuitumia, basi darasa hili la leo litakuwa ni beta kwako. Hutahitaji tena kumsumbua mtu kumuita nyumbani kwako akufundishe kutumia mashine hiyo ulionunua. Kwa hiyo kupitia darasa la leo, basi kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utajifunza na utakuwa unaweza kuitumia na utafahamu mengi zaidi kuhusu hii mashine ya kufulia. Na nikukumbushe tu kama unahitaji kununua mashine za kufulia nguo, basi unaweza kuwasiliana au kutucheki kupitia Odessa Electrical Installation kwa namba hiyo hapo chini. Na tunapatikana Dar es Salaam, tuna supply mashine hizi za kufulia mikoa yote Tanzania. Tuna supply mikoa yote Tanzania hizi mashine za kufulia. Kwa hiyo kama unahitaji kununua mashine za kufulia zipo, tunapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo mashine hiyo itakufikia popote pale ulipo. Okay. Sasa twende katika kipindi chetu cha leo, ambapo tuna mashine yetu kama hiyo ambavyo mnaweza kuiona. Hii ni mashine ya kufulia na mashine hizi ziko tofauti tofauti. Okay, hii ni Air Jet Dry mashine ambayo ni manual. Ina sehemu ya kufua, ina sehemu ya kusuuza na kukamua. Umeona? Hii washing machine ni brand ya Homeless, ambapo sasa hapa nyuma hapa kuna sehemu ya kuhifadhi waya kwa ajili ya umeme. Kwa hiyo utachomoa hapo, then utaiondoa baada ya kuifungua huku kama hivyo. Baada ya kufungua utachomeka kwenye umeme. Baada ya kuchomeka kwenye umeme, umeona switch zote ziko off, utawasha ukutani. Sawa? Baada ya kuwasha, hii sehemu ni kwa ajili ya kufua. Hii hapa ni kubwa tu. Hii ni sehemu ya kufua na hii ni sehemu ya kukamua na kusuuza. Umeona kama hivyo. Mashine hii ina sehemu mbili, lakini utakutana na mashine ambayo ina sehemu moja ambayo inafanya kazi moja kwa wakati mmoja. So hii pipe ni kwa ajili ya kuingiza maji kwenye mashine ambayo unaweza ukaweza kuingiza mashine hii kwa kutumia pipe au wewe mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Hii pipe hii unaweza kuchomeka hapa. Hii ni inlet kwa ajili ya sehemu ya kufua, upande huu wa kufua ukachomeka kwenye bomba. Kwa hiyo maji yanaingia kiasi unachotaka. Na sehemu hii wakati wa kusuuza, unashauriwa sana wakati wa kusuuza Kwa kutumia hizi mashine ili nguo isuzike vizuri isibaki na mapovu. Ukitumia hii inlet ya bomba, ambayo hii bomba itakuwa inasuuza vizuri zaidi. Au wengine wanachomeka hii kama kikopo hivi kilichokaa kwa juu, ina maana kikopo hicho kina maji afu and then kinamimina maji. Lakini baada ya kusuuza unabidi utoe hii mpira ili maji yasiingie, ili washing machine ikamue, kwa sababu maji yatakuwa yameshasuuza. Kwa hiyo maji unatakiwa yaweke yasuuze, baada ya muda unatoa. Kwa hiyo ikishakamua sasa itakuwa inakamua sehemu hii hapa. Kwa hiyo ukitaka kuwasha mashine hii kwa upande wa kufua, uta set time kama unataka kufua kwa muda gani, una set time. Kuna dakika 3, dakika 6, 9, dakika 12 na 15 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuseti muda kutokana na nguo zako wewe zina uchafu kiasi gani. Labda tuseme tu kwa sababu hapo nguo zetu ni hizo hapo, labda tuweke dakika 3. Kwa hiyo ukiweka kwa dakika 3 utasikia mashine inanguruma, maana yake ina nini? Inafua. Kwa hiyo kuna jinsi hapo kama hivyo inafua. Umeona? Kwa hiyo inachanganya hizo nguo pande zote zote, na hapo inafua kama hivyo baada ya kuseti time wewe hapo. Okay, sasa maybe labda umeshafua. Baada ya kufua nguo zimetakata, si ndio? Kwa hiyo utazima, utarudisha kwenye sifuri. Kwa hiyo hata kama ilikuwa dakika 6 utarudisha kwenye sifuri. Ina maana baada ya kurudisha kwenye sifuri, ina maana utatoa hizo nguo, utazichukua hizo nguo, utazihamishia wapi? Kwenye sehemu ya kukamua. Sasa unazihamisha nguo zako sehemu za kukamua. Baada ya kuhamishia sehemu ya kukamua, unafunika. Kabla ya kufunika, unachukua hichi kifuniko utakiweka juu ya hizo nguo, unaweka hivyo ili ikae vizuri, sawa? Baada ya hapo sasa, ukishakuwa umeshaweka, unafunika hapo na utafunika na huo mfuniko mkubwa hapo, umeona? Then unafunika hapo. Baada ya hapo utakuja sehemu kwa ajili ya kukausha, utawasha. Hii ni sehemu kwa ajili ya kukausha, labda tuweke dakika 2. Umeona? Hapo lazima mashine itakuwa inakausha au inasuuza nguo zako. Kwa hiyo utaiacha kulingana na wewe utakapoweka muda gani, lakini kabla haujasuuza lazima hapa kunakuwa na maji yanaingia, yanasuuza, yanasuuza, yanasuuza. Baada ya muda sasa unaacha kuingiza maji, alafu unaongeza muda, labda unaongeza muda ili nguo zifanye nini? Zisuzike vizuri na zikaushwe. Umeona? Ina maana zinakamuliwa vizuri. Hii inakamua vizuri kabisa kiasi kwamba ukiweka kwenye jua muda mfupi nguo inakuwa imeshakauka tayari. Lakini cha kusisitiza hapa ni kwamba hakikisha wakati mashine inakamua huku, hakikisha hapa pawe kwenye drain. Pawe kwenye nini? Drain. Ukishaweka kwenye drain, kwa maana ya kwamba itakuwa inatoa maji nje. Unachukua hii pipe unaiweka chini au sehemu ya kutolea maji. Kwa hiyo itakapokuwa inakausha, itakuwa yale yanayokauka yatakuwa yanatoka kwenye huo mpira, yanatoka nje. Hata wakati wa kusuuza pia, wakati inasuuza hakikisha maji yanasuuza yanatoka nje. Usipofanya hivyo, maana yake maji yatakuwa yanabaki huko na mashine itakuwa inashindwa kuzunguka, na ikishindwa kuzunguka mashine itasababisha kuleta mtikisiko.
Kwa hiyo hakikisha wakati unakamua mashine yako, wakati unakamua nguo, hakikisha hii pipe ya kutoa maji nje inaitoa maji nje. Kwa hiyo unaweza hii option ya kudrain, hii option ya kudrain ni kwa ajili ya kudrain maji yaliyo huku yaliyoko sehemu ya kufulia yanatakiwa atoke nje. Kwa hiyo kwenye kukausha huwa yanatoka nje automatic kupitia hiyo pipe bomba hilo. Kwa hiyo kama unataka kufua tu uendelee kufua kutumia maji machafu yaliyobaki huko, usiweke dry. Maana yake haya maji utaendelea kuyatumia. Na wakati mashine inakamua, ukifungua mlango hivi inaacha kukamua. Kwa hiyo ukifungua unaweza kukuta haifanyi chochote, lakini ukigusa zile nguo unakuta zimeshakauka. Lakini imesetiwa kwamba ukifungua mlango, yani kama ina sense, mashine lazima i stop, haitafanya chochote ile. Kwa hiyo option nyingine ni kwamba wakati inakamua, kama unataka kuangalia, kuna hii sehemu hii hapa ambayo iko sealed hapo. Unaweza kuifungua na ukaangalia hapo, ipo sealed, ukaangalia kama nguo zako zipo zinakamuliwa, lakini haina haja sana, lakini wewe cha msingi uone kama nguo zimekauka na kukamuliwa vizuri na ziwe safi. Lakini kama unaona nguo zimeshakauka, kinachotakiwa kufanya ni kurudisha tu. Kama zimekauka, kama zimekuwa zimekamuliwa vizuri, unarudisha kwenye sifuri, inakata yenyewe. Kwa hiyo mashine inakuwa ina stop kukamua. Baada ya kufua sasa, unazima switch ukutani na kutoa nguo zako na kwenda kuanika. Kwa hiyo hii ni mashine ina sehemu mbili ya kufua, alafu and then unaika upande mwingine tena inakamua, inasuuza na kukamua. Lakini kuna mashine ambazo zina option hiyo, hizi option mbili ipo kwenye mashine moja. Kuna mashine ambayo inafua na kusuuza na kukamua kwa wakati huo huo mmoja, na kuna mashine ambayo ipo sehemu kama hii hapa ambayo ninawaelekeza. Hii ni mashine ambayo unafua and then baada ya kufua sasa unaihamishia upande wa kusuuza ambapo itakuwa inakamuliwa. Baada ya muda fulani, muda mchache, unaenda kuianika. Kwa hiyo kama kuna jua zuri tu, haitachukua muda mrefu, nguo inakuwa imekauka vizuri tu sana. So kama unahitaji kununua mashine hizi, zipo zinapatikana kama nilivyokwisha kuwaambia, na cha kufanya basi utaweza kuwasiliana nami kupitia namba hiyo hapo chini. Kwa hiyo kama una maswali zaidi unaweza kunicheki, kudrop comment yako hapo kwenye video and then nitakujibu, au kunicheki kwenye namba hiyo ambayo pia natumia WhatsApp kwa maelezo zaidi kuhusiana na mashine za kufulia. Na kama unahitaji pia utaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo. Okay, mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Usisahau kipindi kijacho na vipindi bado vinaendelea vya umeme. Okay, na jinsi ya kutumia mashine mbalimbali za umeme. Kutakuwa na vipindi hivyo vingi vitawajia, so mtaenjoy sana. So mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Slogan yetu ni ile ile, Odessa Electrical Installation. Oh yes, that is true, together we can. Usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Niwatakie wakati mwema.
Odessa Electrical Installation. Together we can.